Hii hadhara yote nakusikiza wewe. Na wewe ni mwanatwarika, nimesikia hivyo, si ni kweli? Basi kwa heshima na taadhima nikukaribishe mgeni rasmi, uchukue nafasi hii kuongea na hadhara hii. Karibu ndugu yangu.
بحر من بحار، بحار من بحار، بحار من بحار، سر سر شيخ سالم هو. ها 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 ها. الله بحر من بحار، بحر من بحار، بحر من بحار، بسر سر شيخ سالم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa na mzee wetu Sheikh Shaban Juma, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa Al-Ustadh Mwinyi Ahmad Mwinyi, Khalifa na Amir wa Tariqatul Qadiria Jailania Sheikh Mubarak Salim, na makhalifa wote na mudir wa Tariqatul Qadiria Jailania. Naomba pia nitambue uwepo wa Daktari Abdul Razak, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na kiongozi katika madhhab ya Shia Ithna Ashar, masharifu mlioko nasi katika usiku huu wa leo, mkasafiri na umbali mrefu sana kuja katika jambo hili adhim na tukufu. Mashekhe wa wilaya mbalimbali za hapa Arusha, walimu na wanafunzi wenzangu na mama zangu na dada zangu mlioko kule, ambao nani ni katika mudir. Mara baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa Tariqatul Qadiria Jailania kwa mwaliko mliompatia Mheshimiwa Rais kinara wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na niwashukuruni kwa maandalizi makubwa mliyoyafanya hata jumuiko hili likafanikiwa. Naomba pia vile vile nitumie fursa hii kuwaleteeni salamu Salamu za upendo kutoka kwake yeye Mheshimiwa Rais ambaye amenituma mimi leo niweze kuja kumwakilisha katika hadhara hii tukufu ambayo inafanya kazi ya kumtaja Mwenyezi Mungu muda wote. Mheshimiwa Rais amenielekeza niwaambie ya kwamba yeye kwanza anawapenda sana, na pili amemuombeni muliombee taifa letu lipite na liendelee kudumu katika salama na amani, na tatu tumuombee na yeye ili aweze kuendelea kuwa na afya njema na kuliongoza taifa letu katika mafanikio makubwa ambayo kila mwenye macho haambiwi tazama, ama mwenye masikio haambiwi sikia. Na natoa shukrani babangu Sheikh Shaban, lakini vile vile natoa shukrani kwa amiri wetu Sayyid Sheikh Mubarak bin Salim Mti Mkavu na masharifu, mmefanya kazi nzuri tayari, mimi nimeishuhudia. Mmemuhudhurisha mahala hapa Mheshimiwa Rais na kumuombea dua, na kwa kuwa Sheikh katupa maneno matukufu hapa ya kwamba hadhara hii inayomtaja na kumtukuza Mwenyezi Mungu, kila aliyo katika jambo hili anasamehewa madhambi yake na anaongezewa kheri. Sasa kuombewa na watu wasafi waliokuwa hawana dhambi, jambo hilo halina pazia wallahi. Kwa hivyo sisi tunaamini na tunaamini pasipo na shaka ya kwamba dua katika majlisi hii tayari ya kuombewa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kuombewa taifa letu na ya kuombewa na sisi wengine wenye kumsaidia Mheshimiwa Rais, dua hii ni yenye mafanikio. Hatuna wasiwasi na tunatembea kifua mbele. Na kwa kuwa sisi ni wenye kumtumainia Mwenyezi Mungu, ndio kabisa hatuna shaka ya kwamba Rais Samia ataendelea kung'ara ndani ya taifa letu na hata nje ya mipaka ya taifa letu, na ataijenga nchi yetu katika umoja, amani na mshikamano na maendeleo kede kede. Watakaokuja mwaka 2030 insha Allah taala watasema namna ambavyo watakutana na mambo makubwa na mazuri, namna taifa letu litakavyokuwa limepiga hatua kubwa sana. Sheikh wetu, juzi nilikwenda Burundi. Kule Burundi tulikuwa tunaweka jiwe la msingi la hii reli ya mwendo kasi, inapita Dodoma, itakwenda mpaka Tabora, Kisha itaingia Kigoma, kisha itaingia Burundi. Kule kuna mahala panaitwa Msongati. Sasa Rais Samia amelisimamia jambo hili la kuiunganisha Afrika ya Mashariki. Rais wa Burundi kwa maneno yake yeye mwenyewe amesema yeye ni mwenyeji Dar es Salaam, lakini anasema hivi sasa akija Dar es Salaam ule ujeneji wote umekwisha na anapotea. Kinachompoteza anasema nchi imepiga hatua nzuri sana. Sisi tukamwambia akija miaka miwili mitatu ijayo, yale majenzi tunayoyafanya Dar es Salaam yatakapokuwa yamekamilika, atakuwa mgeni mara 100 ya leo alivyo. Hapa Arusha mji umefurika kwa biashara, kila mmoja ana furaha, biashara imetamalaki, watalii wamejaa kila mahala, hoteli huna pa kupata. Ni kazi nzuri aliyoifanya yeye Rais Samia ya kuifungua nchi yetu na kuitangaza kimataifa. Alipofanya kurekodi ile sinema Sheikh wa Mkoa, watu waliobeza walikuwepo, hakujali, akafanya kwa sababu walikuwa akifanya kwa nia njema kwa ajili ya taifa letu, na matokeo tumeyapata kuyaona. Kwa hivyo mimi nimepata nguvu kubwa kusema hapa leo. Nitaka niseme kidogo sana kwa sababu mimbari hizi kubwa na wazee wameshakwisha kusema. Sisi kimo chetu ni kidogo. Mimi na mwenzangu Ali Ustadh Mwinyi Ahmad Mwinyi hapa, vimo vyetu ni vidogo, sisi tuna mahala petu. Ukija huko ukinikuta ni shati ya shati langu la kijani, ya Allah, hatari. Lakini hizi majlisi na mimbari hizi zina wenyewe. Lakini nimefurahi sana, na hii ni dalili ya kwamba dua njema alizoombewa Mheshimiwa Rais na ilizoombewa nchi yetu hapa, Mwenyezi Mungu amepokea. Mimi usingizi umekatika, japo sijalala vizuri na siku ya pili leo, kwa sababu ya mambo makubwa na dalili njema nilizoziona. Basi baada ya kuleta salamu hizi za Mheshimiwa Rais, na mimi nitoe shukrani yangu binafsi. Nimesikia hapa amesema huyu mwenzetu mwanatwarika. Ni kweli mimi ni mtu wa madarasa. Sheikh Shaban babangu anajua vizuri, ni kijana wake mimi, na yeye kila mwaka Mkuranga yupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yupo. Mwaka jana aliunguruma haswa, ni hadhara kubwa, na huwa anabeba jopo lake, anakuja nalo la mashehe wa wilaya, anakuja nalo kule Mkuranga. Ni hadhara kubwa sana yenye kubeba maelfu ya watu. Alhamdulillah, tunashukuru. Kwa hivyo ni kweli na mimi naona fahari kubwa hapa tu nilikuwa na stai stai kidogo, lakini ingalikuwa niko Mkuranga ungenikuta katikati ya midadi na mimi niko namna hivi. Ehe, madadi ya Jailani hatari kabisa. Kwa hivyo Allahumma salli wa sallim. Kwa hivyo tunawapongezeni, lakini tunamwombea dua nyingi sana mzee wetu Sheikh Salim Darwesh Mtimkavu. Ameacha alama kubwa kwa namba alizozitaja kiongozi wetu, mwenyekiti wetu hapa. Si jambo jepesi kufikia katika hatua ya namba kubwa za namna hiyo, kuwa na athari katika jamii ukafika katika kiwango cha namna hiyo. Si jambo jepesi hata kidogo. Na hata ukawa mjanja vipi, ni lazima jambo hilo liwe na mapenzi yake na matakwa yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Si kazi nyepesi hata kidogo, ni ngumu. Mwisho, mimi nimefurahi na niwapongezeni sana. Mnafanya kazi kubwa na mnafanya katika mazingira magumu magumu sana. Naibu katibu mkuu wenu amenifuata mimi mwenyekiti Dar es Salaam, kapanda mabasi huyo, katotora kiti kiti, baada ya kuwa jambo limeelekezwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kunipa mimi, na mimi kwangu imekuwa ni baraka kubwa shekhe. Watu wa Kiswahili tuna maneno yetu kwamba kwenye msafara wa mamba na wewe unapenya humo humo. Sasa unafikiri hapa tulikuwa tunamwombea Mheshimiwa Rais na kuiombea nchi yetu, kisha na mimi Abdallah Ulega. Nani mimi Abdallah Ulega? Kama nilivyosema, kimo changu kidogo sana, nimepata majlisi hii na mimi kuniingiza katika maombi na mwenzangu Ali Ustadh Mwinyi Ahmad Mwinyi, watu watukufu mko hapa mkatuingiza na sisi, alhamdulillah. Tunawashukuruni sana, tunakupongezeni kwa uimara wenu katika kuyasimamia majambo. Endeleeni hivi. Na hapa katika jambo toka nimeingia Sheikh, nimeliangalia kwa makini sana hii hadhara, toka naingia kule mpaka nafika hapa nilikuwa naitathmini. 90% ya waliokaa hapa ni vijana wenye nguvu, wadogo wadogo, mashababi. Yaani hao ukiwaambia vunja ukuta hapa sasa hivi ujue hawakuulizi tunavunja na nini, watavunja. Hii ni dalili njema sana. Hii ni dalili njema ya kwamba mnafanya kazi. Wangelikuwa wazee watupu hapa, tungesema uhai wa twarika uko hatarini. Lakini uwepo hawa vijana ni dalili njema ya kwamba twarika itaendelea kudumu na kudumu na kudumu. Kwa hivyo hongereni sana wazee. Mwisho kabisa ni kwamba nimeandikiwa barua, nimekabidhiwa hii barua, na hii barua nimepewa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Humu liko jambo kubwa ambalo limeandikwa, nitalifikisha. Na jambo lenyewe, twarika ina jambo inalihitaji ili ilifanye kazi, pite huku na kule kwenda kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili nimelibeba mimi na ninaondoka nalo, na insha Allah taala litapata wepesi. Na mwisho kabisa, na nyinyi nitakualikeni Mkuranga kupitia kwa Sheikh, mtapata mwaliko uje Mkuranga. Kawaida sisi tunakuwa na shughuli mara mbili pale katika usiku mmoja. Kwanza inaanza dufu baada ya insha, tukimaliza watu wa dufu sasa inaingia dhikri mpaka alfajiri kwa upe kabisa. Ndio habari za pale Mkuranga kila mwaka. Saa 12 watu wanaswali alfajiri pale pale, chai inanywika, kisha ndio wanaondoka. Na hivyo sio ule ubwabwa wetu shekhe, huwa tunaula mara mbili. Watu wa twarika wao wanasema watakula asubuhi. Kwa sababu kazi wanakuwa bado hawajaifanya, wanataka kwanza kuifanya ile kazi kwanza. Kwa hivyo tunawaalika mwaka huu, tutawaalikeni inshallah kupitia kwa baba yetu, tutatayarisha utaratibu mje kutupamba na kutupambia hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho nimefurahi yako ambayo tayari tulishakuelekezwa, lakini na mimi kwa furaha yangu kwa haya niliyoona hapa, nataka nitoe kwa ajili yangu na familia yangu, na nimtolee pia Mheshimiwa Rais, iwe kheri, yanunuliwe maji watu wanywe, Ikiwa kama ni sadaka inshallah. Yale makubwa ulioniandikia hayahusiani na hii. Hii ni ya watu kustarehe hapa, wala kwa kidogo waweze kunywa maji, kwa sababu kazi ya kudhikri si kazi ndogo. Baadaye jasho watu litawamwagika hapa. Najua hapa saa hizi ni stara tu ya hizi itifaki hizi, lakini baadaye hapa watu wanatafutana hapa. Sasa chupa za maji lazima ziongezeke, au sivyo bwana? Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hivyo nitakukabidhini shilingi milioni 2 hii hapa. Mwenyekiti, hii kusaidieni mpate kununua maji munywe, muendelee kumwombea dua na dua na dua. Tunataka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu apate kula za kishindo, bali kula za kishindo za heshima. Wapige watu kura wanaoonekana na wasioonekana. Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hivyo mimi nataka nikuombeni sana. Yaani kwa dua ambazo mnazisoma, yuko mtu anaweza kuwa ametajwa mbishi sana, akifika siku ile anajikuta na yeye anampigia Rais Samia tu vile vile. Maana halipo linaloshindikana katika dua. Halipo. Au sivyo jamani? Kwa hivyo muendeleze dua, dua, dua kipindi chote hiki mpaka tunamaliza uchaguzi na mpaka anaapishwa tena na kutengeneza majambo, kisha tutaendeleza dua kwa nchi yetu kuendelea kuwa na amani na utulivu wa kwake. Na msiache kujitokeza. Sheikh na mashekhe wote, inapofika muda msiache kujitokeza mkadhani kwamba jambo lile ni la Ustadh Abdallah Ulega na Ustadh Mwinyi Ahmad Mwinyi peke yao. Hapana, hatutakuwa ni wenye mafanikio isipokuwa tujitokeze kwenda kulifanya lile jambo lenyewe hivi. Nadhani tumeelewana hapo wazee. Kwa hivyo kazi hiyo wazee mtaifanya vizuri na kwa ufasaha zaidi. Baada ya kusema haya, ninawashukuruni tena kwa mara nyingine. Ninawapongezeni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na ninawatakieni kila laheri ili muweze kumaliza salama usalimini, na wale watakaokuwa wakisafiri warejee katika majumba yao na makazi yao, na wazikute familia zikiwa salama salimini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالعطاء
جود يا دائما رحمة بالعطاء جود يا دائما أهد النبي خير يا رب لا تحرقنا من نيران يا نبي خير يا رب لا تحرقنا من نيران.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, mgeni wetu rasmi, umemwakilisha Mheshimiwa Rais, na hakika mtu uliyemwakilisha basi umevaa viatu barabara. Watu mwingine unapewa viatu vivae alafu vinakupwaya pwaya hivi hata kama huhitaji kufunga. Takbir. Ndugu zangu, tumepewa hapa maji ya kunywa, mmesikia? Lakini hata leo sema mswalieni Mtume baada ya maji ya kunywa, watu bado wakavu wakavu. Tumswalie Mtume tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi amesema watu wa twarika kwa kawaida wanakula asubuhi. Hivi ni kweli shehe? Ni kweli? Tunasubiri mpaka asubuhi ndio tunakula asubuhi.
Amenikumbusha kule kwetu wakati wa Maulidi kule kijijini, huwa tunakula kwenye sinia. Sasa mnapoitwa pamoja sinia, kunakuwa na nyama chache, viazi vichache na wali mchache. Bwana mmoja imewekwa sinia, akasema nikiokota ubwabwa nitakosa kiazi, nikiokota kiazi nitakosa nyanya. Akaamua afanye zero grazing, aokote vyote kwa pamoja kwa mara moja. Kaokota kiazi kimoja, nyama moja tena kubwa kubwa ya mafuta na pilau, vyote kavipiga mdomoni, vikakwama hapa, hawezi kumeza, hawezi kutoa, machozi yanamtoka. Bwana mmoja akamuuliza, "Eh bwana vipi?" Akasema nikikumbuka sifa za Mtume machozi yananitoka.